Mliopokea kwa kanisa. Kwaya. Tuwashangilie mashemasi wetu wanapong'aa. Asante kwaya. Asante, asante. Nafasi hii sasa wanakabidhiwa kitabu cha Injili kama vile walivyoelezwa katika homilia, wakamhubiri Kristo.
Cheruiyot Alois Bett, Shemasi Cheruiyot Alois Bett, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha. Shemasi Kamau Francis Wainaina, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha. Shemasi Kipkurui Ambrose Korir, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha. Shemasi Kipkogei Mika Maru, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha. Shemasi Kiprono Nathaniel Kosgei, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha. Shemasi Kiprono Titus Biwott, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha.
Shemasi Kiptum Gideon Bett, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundisha hayo utakayosadiki, na ukashika hayo utakayofundisha. Shemasi Kiptoo Aaron Menjo, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundisha hayo utakayosadiki, na ukashika hayo utakayofundisha. Shemasi Kipyego Joel Meli, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundisha hayo utakayosadiki, na ukashika hayo utakayofundisha. Shemasi Silas Mukafa, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundisha hayo utakayosadiki, na ukashika hayo utakayofundisha.
Baada ya kupokea kitabu cha Injili, nafasi inayofuata sasa ni Baba Askofu kuweza kuwatakia amani na kuwakumbatia katika hali ya furaha, na vile vile pia mapadri wakuu kutoka jimbo la Eldoret na Lodwar, wakurugenzi wa miito jimbo la Lodwar na pia Eldoret, avika wa religious, na pia mwenyekiti wa mapadri jimbo la Eldoret pamoja na shemasi wataweza kuwatakia hawa mashemasi wapya, na pia maparoko wao wataweza kuwakumbatia na kuwatakia heri njema na kumshukuru Mungu. Wengine kwetu wa Kristo wataweza mwisho kabisa kutupungia mikono na kututakia heri njema. Kwaya weza kutupa wimbo tukiendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mashemasi hawa. Nasi sote tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Cheruiyot Alois Bett kutoka parokia ya Holy Family Olesos. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kamau Francis Wainaina kutoka parokia ya St. John the 23rd Seminary. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kipkurui Ambrose Korir kutoka parokia ya Christ the King Cheptiret Parish. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kipkogei Lee Amaru kutoka parokia ya Our Lady of Lourdes Turbo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kiprono Nathaniel Kosgei kutoka parokia ya St. Christopher Lelwak Parish. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kiprono Titus Biwott kutoka parokia ya St. Stephen Kamnyederai Parish. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kiptum Gideon Bett kutoka parokia ya Our Lady of Lourdes Turbo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kiptoo Aaron Menjo kutoka parokia ya Mtakatifu Patrick Burnt Forest. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kipyego Joel Meli kutoka parokia ya St. Peter's Kapsabet. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Kafra Silas kutoka Immaculate Conception Katilu Parish, Lodwar Diocese. Tuwapigie makofi na vigelegele tukiwapongeza mashemasi hawa. Na pia formators wa hawa mashemasi pamoja na lectors tunakaribishwa kuweza kuwapongeza Jinsi wanang'aa kwa zawadi ya upendo wake Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwaleta na rekta, mashemasi hawa wapya wataweza kuwageukia Wakristo na kuwatakieni amani na kuwashukuru kwa zawadi ya sala.